Kauli ya tatu na ya mwisho, yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Qur'ani inda al-haja, inaruhusiwa kuchukua malipo kwa kusomesha Qur'ani pale panapokuwa na mahitaji.
Kauli ya tatu na ya mwisho, yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Qur'ani inda al-haja, inaruhusiwa kuchukua malipo kusomesha Qur'ani pale panapokuwa na mahitaji.
Hii kauli ina umuhimu wake.
Hii kauli ina umuhimu wake.
Kama hakuna mahitaji hakuna haja ya kuchukua.
Kama hakuna mahitaji hakuna haja ya maana yake nini?
Maana yake nini? Huyu anayesomesha Qur'ani kama ni fukara hana kitu, huyu ana haja ya kulipwa.
Huyu anayesomesha Qur'an kama ni fukara hana kitu, huyu ana haja ya kulipa.
Na kama huyu anayesomesha Qur'ani ni mtu ana uwezo, huyu hatakiwi kulipwa, yeye atafanya kama ibada ya swala, alipo.
Na kama huyu anayesomesha Qur'an ni mtu ana uwezo, huyu hatakiwi, yeye atafanya kama ibada ya swala alipo.
Msikilize Waislamu, mtu anao uwezo wa kipesa na Qur'ani anaijua, akakaa chini kusomesha, huyu hatolipwa.
Sikilize Waislamu, mtu anao uwezo wa kipesa na Qur'ani anaijua, akakaa chini kusomesha, huyu hatolipwa.
Huyu asiyo na pesa, hana, ni maskini, huyu atalipwa kwa sababu kuna mahitaji yanayohitajia pesa ili maisha yake yaweze kwenda.
Huyu asiyo na pesa, hana, ni maskini, atalipwa kwa sababu kuna mahitaji yanahitajia pesa ili maisha yake yaweze kwenda.
Kauli hii walioielewa hivyo madhhab al-Hanabila, ndiyo kauli ya madhhab al-Hanabila vile vile, wa huwa ikhtiyaru Ibn Taymiyyah, ndiyo kauli aliyoieleza na kuichagua Ibn Taymiyyah.
Kauli hii walioielewa hivi madhhab al-Hanabila, ndio kauli ya madhhab al-Hanabila vile vile, wa huwa ikhtiyaru Taymiyyah, kauli aliyoieleza na kuichagua Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah ni katika mwanachuoni katika madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbali.
Ibn Taymiyyah ni katika mwanachuoni katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbali.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Na kauli hii qala Shinqitu, Sheikh Shinqitu anasema
Na kauli hii qala Sheikh Shinqiti anasema
kuhusu aya ile iliyosema wa man kana ghaniyan falyastafif, ilikuwa nazungumzia mayatima.
kuhusu aya ile iliyosema wa man kana ghaniyan falyastafif, ilikuwa nazungumzia mayatima.
Sasa na huyu mwalimu kama atakuwa hana kitu, basi apewe pesa ya kukimu mahitajio yake.
Sasa na huyu mwalimu kama atakuwa hana kitu, basi apewe pesa ya kukimu mahitajio yake.
Wa man kana faqiran falyakul bilma'ruf, aliye ni fakiri apewe mshahara kwa wema kiasi cha mahitajio yake, na yule mwenye nafasi basi atajizuia asomeshe tu.
Man kana faqiran falyakul bilma'ruf, aliye fakiri apewe mshahara kwa wema kiasi cha mahitajio yake, na yule mwenye nafasi basi atajizuia asomeshe tu.
Sasa Sheikh Shinqiti anasema alladhi yadhharu li, kinachonitokea wazi hapa kwamba anna al-insana idha lam tad'u al-haja ad-daruriyya, kama mwalimu hana mahitaji ya ulazima, hali yake ni nzuri, fal aula alla ya'khudha iwadan ala ta'limi al-Qur'an, lililo bora huyu mwalimu asipokee mshahara kwa sababu ya kusomesha Qur'an, kama hali yake ni nzuri ya kimaisha.
Sasa Shinqiti anasema alladhi yadhharu li, kinachonitokea wazi hapa kwamba insana idha lam tad'u al-haja daruriyya, kama mwalimu hana mahitaji ya ulazima, hali yake ni nzuri, fal aula alla ya'khudha iwadan ala ta'limi al-Qur'an, lililo bora huyu mwalimu asipokee mshahara kwa sababu ya kusomesha, kama hali yake ni nzuri ya kimaisha.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Eleweko linalopatikana hapa, kama hali yake si nzuri afanyaje?
Eleweko linalopatikana hapa, kama hali yake si nzuri afanyaje?
Alipo.
Alipo.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Hivi ndivyo anavyotueleza Sheikh Shinqiti kutokana na aya hiyo.
Hivi ndivyo anavyotueleza Sheikh Shinqiti kutokana na aya hiyo.
At-tarjih, kauli zimekuwa tatu.
Atarjih, kauli zimekuwa tatu.
Wale wamesema asilipwe mshahara, wale wengine wakasema alipwe mshahara, wengine wanasema alipwe mshahara panapokuwa na mahitaji, huyu mwalimu ni fukara, na hali za walimu wetu wa dunia ya leo ni mafukara.
Wale wamesema alipwe mshahara, wale wengine wakasema alipwe mshahara, wengine wanasema alipwe mshahara panapokuwa na mahitaji, huyu mwalimu ni fukara, hali za walimu wetu wa dunia ya leo ni mafukara.
Nyinyi Waislamu mngejua kazi ya kusomesha ni kazi ngumu.
Nyinyi Waislamu mngejua kazi ya kusomesha.
Wewe unaleta mtoto hajui kusema alifu mpaka anakuja kuweza kusoma alhamdu, ni kazi kubwa.
Wewe unaleta mtoto hajui kusema alifu mpaka anakuja kuweza kusoma kazi kubwa.
Allahu akbar.
Allah.
Na mtu mwingine mgumu kuelewa, lakini unaenda polepole mpaka anajua.
Na mtu mwingine mgumu kuelewa, unaenda polepole mpaka anajua.
Kwa hivyo katika kauli hizi, kauli ambayo ni rajih, kauli yenye nguvu itakayotumika ni kauli inayosema wa aqrabu alaqwali ila sawab, kauli ya sawa iliyo karibu na usawa, huwa alqawlu thalithu, ni kauli ya tatu, bijawazi akhdhi alujrati ala ta'limi inda alhaj.
Kwa hivyo katika kauli hizi, kauli ambayo ni rajih, kauli yenye nguvu itakayotumika ni kauli inayosema ila kauli ya sawa iliyo karibu na usawa, huwa alqaulu kauli ya tatu, jawazi akhdhi al-ujrati ala ta'limi inda alhaj.
Mwalimu akiwa na mahitaji inaruhusiwa na inalazimika kwa Waislamu wamlipe mshahara.
Mwalimu akiwa na mahitaji inaruhusiwa na inalazimika kwa Waislamu wamlipe mshahara.
Kwenye mtaa wako kuna madrasa, hata kama mwanao hasomi hapo, hakikisheni madrasa ile ile mwalimu mnamlipa mshahara, la sivyo huyu atakwenda kukushtakini kwa Mungu.
Kwenye mtaa wako kuna madrasa, kama mwanao hasomi hapo, ile mwalimu mnamlipa mshahara, la sivyo huyu atakwenda kukushtakini kwa Mungu.
Mtaani mwenu iko madrasa, watoto wako wanasoma, kaeni kikao na wazazi muone namna gani walimu zenu mnawalipa mshahara, la sivyo watakwenda kuwashtaki kwa Mungu.
Mtaani mwenu iko madrasa, watoto wanasoma, kaeni kikao na wazazi namna gani walimu zenu mnawalipa mshahara, la sivyo watakwenda kuwashtaki kwa Mungu.
Kauli hii ndiyo kauli rajih kwamba walimu lazima walipwe mshahara.
Kauli hii ndio rajih kwamba walimu lazima walipwe mshahara.
Dalili ni ahadithi tulizozisema.
Dalili ni ahadithi tulizosema.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.